Zoezi hili litaendeshwa kwa haki, tutazingatia haki za binadamu, lakini pia nyumba watakazoziacha na zile tutawalipia chochote kitu kitawasaidia kuja kuanza hapa kwenye nyumba mpya. Mbona sio serikali yenu jamani, tupige makofi serikali. Mama Samia oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti ajue na wenyeviti wenzake wa vitongoji, wale wenyeviti wake wa vitongoji wajue, na wananchi wa kawaida wajue, wasione tu lori linapita sema hili eneo mbona limekaa nenda. Hapana, wajue. Kwa vikao na mikutano ifanyike. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi hapa waelimishwe jambo hili.
Ninachowaomba Wanahandeni, tusimamie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili tusije kusababisha migogoro mingine isiyo lazima katika eneo hili. Hili jambo ni muhimu sana. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kabisa. Huku kutakuwa na hospitali, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na mashule, tena kuna hadi kiwanja kwa ajili ya shule ya sekondari. Kwa hiyo ninachoombeni ndugu zangu, wafugaji wenzangu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, maeneo haya ambayo yanatengwa sasa twende tukasimamie vizuri, twende tukayalee vizuri, lakini pia yale maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya mifugo na majosho na shughuli zenu nyinginezo zote tuyalinde na kuyatunza.
Lakini vile vile tutazingatia katika bajeti inayofuata ya 22 na 23. Nataka tu mtupe ushirikiano ndugu zetu wa hapa Msomero ya kwamba tutaleta elimu pia ya ufugaji wa kisasa mzuri ili tuwatengenezeni na fursa za mikopo kupitia vyama vya ushirika vya wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wa hapa Handeni ni wafanyabiashara wakubwa wanaofanya biashara na Wakomoro. Kwa kiasi kikubwa wanafanya biashara hiyo ya ng'ombe na mbuzi. Nataka tuifanye biashara hii kwa mapana na marefu zaidi.
Kazi hii ya kuwapokea wenzetu sisi wananchi wa Handeni tunaifanya kwa moyo mkubwa ulio mkunjufu na kwa ukarimu wetu. Hatujawahi kuwa na tatizo kuwapokea Watanzania wenzetu. Kwa tunawakaribisha sana wenzetu wa Ngorongoro popote pale walipo. Hata huu mradi wa kuwapokea wenzetu wa Ngorongoro unagusa jimbo la Handeni mjini kule kwangu Kulukole, na unagusa jimbo la Handeni vijijini hapa Msomera.
Kweli sisi wana Handeni, hususan watu wa Msomera, tuko tayari kwenda sambamba kabisa na maslahi makubwa mapana ya nchi yetu. Hatuna sababu yoyote ya kuweka ukakasi. Sisi tuko radhi kabisa kupokea wageni hawa, lakini niombe jambo moja tu. Kwenye methali zetu za Kiswahili kuna ile methali moja isemayo mgeni njoo mwenyeji afaidi. Hiyo tunaiomba sana izingatiwe na sisi tujisikie tumepokea wageni.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.